Shukrani. Shukrani ina definition nyingi, au shukrani ina maana nyingi sana. Nimeshafundisha nyingi nyingi mno. We ambaye haujasikia, fuatilia kwenye mitandao yetu, tafuta ibada ya shukrani, ibada ya shukrani. Lakini leo nataka nikugusie tena kitu kingine, kwamba shukrani pia sio lazima utendewe ndo uweze kumshukuru Mungu. Sio lazima ufanyiwe ndo uweze kumshukuru Mungu. Sio. Na shukrani ya hivyo mara nyingi inakuwa haina nguvu sana, haina nguvu sana. Lakini shukrani ya wakati wa magumu au wakati wa Mungu ameruhusu magumu ukamshukuru, inakuwa ina nguvu kubwa sana. Shukrani ya mpaka Mungu akutendee hainaga nguvu sana. Baba, nashukuru maana umenipa mtoto, nashukuru. Lakini shukrani ya ambapo saa hauna mtoto ukapewa mtoto, au saa hauna mtoto ndo unashukuru. Saa umefiwa ndo unashukuru. Saa umepoteza ndo unashukuru. Saa hauoni mwanga ndo unashukuru. Saa ndo unafukuzwa kazi ndo unashukuru. Saa ndo hichi kinaondoka kwako ndo unashukuru. Shukrani hiyo huwa ina nguvu kubwa sana. Shukrani ambayo unamshukuru Mungu wakati wa taabu, wakati unalia, watu wanakushangaa, unasema mi Baba nakushukuru, nasema asante. Wakati watu wanaona kabisa umefiwa, unasema tu nakushukuru, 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 nakushukuru. Tena unamshukuru kutoka ndani kabisa. Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema ni Ambwene Yesaya, akaimba ile nyimbo ya yule mama alofiwa na watoto wake saba. Alofiwa na watoto wake saba kwa wakati mmoja. Ile story nasikia ni ukweli kabisa, na nilimsikia Ambwene akiwa anahojiwa. Ni ukweli kabisa. Yule mama alifiwa na watoto wake saba. Ambwene akaenda kwake. Yule mama akawa anashukuru tu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya haya. Sasa kuna watu leo wanapeleka shukrani wakiwa wanaona tu manono. Tena amefiwa na mmoja ndo atalia, hayupo bwana, hayupo. Lakini yule mama saba, hebu sema saba. Yuko Mbeya huko yule mama. Akamuonesha makaburi haya hapa. Mungu kamwacha peke yake na alikuwa ni mama mjane. Watoto walikuwa nao ndo wategemeo, kao kabaki mwenyewe. Makaburi haya hapa. Sasa shukrani ya hivyo huwa ni shukrani yenye nguvu. Sasa sikuombei mabaya ya kupate na hayatakupata katika jina la Yesu. Sisemi hivi kwa ajili hatari zikupate. Ndio maana Yesu naye alisema usinitie majaribuni bali uniokoe na yule muovu. Usinitie Bwana majaribuni bali uniokoe na yule muovu. Sala ya baba yetu ina nguvu kubwa. Bwana, naomba usinitie majaribuni lakini nakusihi uniokoe na yule muovu. Sasa sisemi hivi ili uanze kufikiria hivyo. Lakini nasema hivyo kwa sababu wengi wanamshukuru Mungu saa wana furaha, wana amani, wana vicheko, majibu yanakuja. Lakini saa ya shida hawamshukuru Mungu. Kwa hiyo tukisema hapa tunashukuru Mungu kwa ajili ya hema la makimbilio, sio kwamba sikupita kwenye shida, sio kwamba sikupita kwenye magumu, sio kwamba sikuna mahali sikukata tamaa, sio kwamba, lakini ninamshukuru nani? Sio kwamba njia ilikuwa ni tambarare, eti tambarare, kwa Yesu tambarare. Nachukia hiyo nyimbo. Tambarare, kwa Yesu ni tambarare, tambarare. Mwambie mwenzako tambarare. Unapita kwenye kusemwa, unapita kwa uliowasaidia kukugeuka, uliowasaidia kukusema vibaya, uliowasaidia ndo wanakuloga, uliowasaidia ukawatoa mahali ndo maadui zako, uliowaponya ndo wanakusema nabii wa uongo, nabii gani aende wako huyo mwanamke, we unameza tu. Kwa hiyo shukrani ambayo unapita kwenye wakati tete ndio shukrani mzuri. Tutaangalia hapa habari ya Manase. Manase huyu ni mfalme na alimkosea. Hebu fungua kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 33 mstari ule wa, utaanza pale wa pili. Steven simama, soma, unaweza kusoma haraka haraka. Wa pili, lakini tutarukaruka, tutasoma mpaka pili, 3, 4 mpaka 8, afu tutarukaruka mpaka nataka ule mstari wa 16. Manase huyu alikuwa ni mfalme, Mungu alimchagua kipindi hicho. Soma.
Nyakati wa pili 33.
Mstari wa pili.
Anza hapo wa pili.
Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana sawasawa na machukizo yote ya mataifa aliwafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli.
Mfalme Manase huyo, Alimfukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli. Akafanya machukizo.
Kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipopabomoa Hezekia babaye, akazisimamisha madhabahu za Baali, akafanya na sanamu za Mashera, akaabudu jeshi lote la mbinguni na kulitumikia.
Sawa.
Akajenga madhabahu katika nyumba ya Bwana, napo ndipo alipopanena Bwana, katika Yerusalemu litakalokuwako jina langu milele. Akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni katika nyua mbili za nyumba ya Bwana. Tena akawapitisha wanawe motoni katika bonde la moto.
Akaenda kabisa kuabudu sanamu, akawapitisha wanaye motoni, akamwacha Mungu kabisa. Ruka mwanangu, ruka, hebu nenda mstari wa 8, utaenda kusoma nyumbani.
Mstari wa 8, wala sitawaondeshea miguu tena Israeli katika nchi niliyowaagiza baba zenu, wakiangalia tu kutenda yote niliyowaamuru, yaani torati yote na sheria na maagizo niliyowaamuru kwa mkono wa Musa.
Mungu,
Mstari wa 9, basi Manase akawakosesha Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, hata wakazidi kufanya mabaya kuliko mataifa aliyowaharibu Bwana mbele ya wana wa Israeli. Naye Bwana akasema na Manase na watu wake, wala wasiangalie. Kwa hiyo Bwana akaleta juu yao maakida wa jeshi la mfalme wa Ashuru waliomkamata Manase kwa minyororo,
Wakamkamata kwa minyororo,
wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli.
Wakamfunga Manase kwa pingu, akapelekwa mpaka Babeli. Mateso hayo.
Hata alipokuwa katika tabu, akamsihi Bwana Mungu wake,
Manase alipokuwa katika tabu akamsihi Bwana Mungu wake.
akajinyenyekeza sana mbele za Mungu wa baba zake, akamuomba naye akamtakabali, akasikia maombi yake,
Yuko gerezani. Akasikia maombi yake.
akamrudisha tena Yerusalemu katika ufalme wake. Ndipo Manase akajua ya kwamba Bwana ndiye Mungu. Mstari wa 14, hata baada ya hayo akaujengea mji wa Daudi ukuta wa nje upande wa magharibi wa Gihoni bondeni, hata kufika maingilio ya lango la samaki. Akauzungusha Ofeli, akauinua juu sana. Akaweka maakida mashujaa katika miji yote ya Yuda yenye maboma.
Mstari wa 33,
Mstari wa 33,
mstari wa 16.
mstari wa 16, akaijenga madhabahu ya Bwana, akatoa juu yake dhabihu za sadaka za amani na za shukrani,
Na za shukurani
akawaamuru Yuda wamtumikie Bwana Mungu,
akawaamuru Yuda. Manase akageuka akawaamuru Yuda wamtumikie Mungu wa Israeli.
wamtumikie Mungu wa Israeli.
Akatoa sadaka za amani na za shukrani. Alimuacha Bwana, akaijenga madhabahu ya miungu mingine. Kabla ya Mungu kujidhihirisha kwa ukubwa, kabla ya Mungu kujidhihirisha kuanza kurejesha tena, Manase akapeleka sadaka ya amani na sadaka ya shukrani. Biblia inasema hapo ukiendelea sasa chini ndio utaona vile Mungu akaanza tena kutembea na Israeli kivingine. Pamoja na kichapo alichokiingia, alikumbuka kutengeneza na kupeleka shukrani. Fimbo aliyoipata, kichapo alichokipokea, alikamatwa na jeshi, sio utani. Yaani hapa ilikuwa ni nginja nginja. Akahamishwa akapelekwa huko. Kwa nini unaipeleka nchi kuabudu tena sanamu? Kwa nini unaharibu watu wangu na nchi yangu? Acha nikuoneshe kichapo. Akachapwa. Haikuwa rahisi. Wewe unaweza ukasoma tu hivi kama unasoma tu hadithi ya nini. Lakini Biblia inasema Manase akawa mjanja, akapeleka sadaka zake za amani. Kuna sadaka ya amani. Hapo sitaki kusema, nitafundisha siku nyingine. Lakini akapeleka sadaka ya amani ya makubaliano, lakini akazitoa shukrani zake kwa Mungu. Ukiendelea hapo chini utaona Mungu alivyoirejesha tena Yuda. Hasa angeweza kusema oh, ametuchapa, oh, hamna haja, haya nimesha tubu huku, inatosha, nimesha haya, inatosha, sasa Bwana niachie. Oh, akajua kuna la kufanya. Ndio maana nakwambia shukrani ambayo inakuwa ina uzito wa pekee ni shukrani ambayo Uko kwenye wakati ambao huoni mwanga, huoni jibu, huoni mwelekeo, lakini unaendelea kushukuru. Kuna watu hapa nimewaangalia wakati tunacheza tunashukuru, wanashangaa watu tunashukuru ni tena wamekaa. Lakini nikaangalia nini? Mioyo ni mizito, kwa sababu wanamwambia Mungu, ona, ona nyumba yangu, ona watoto wangu, sina kitu chochote, ona mama mama, ona mama mama, mama mama. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni shukrani ya watu ambao ni mature, ambao wameshakuwa. Kwa hiyo siku zote kupitia ibada hii ya shukrani, usije hata siku moja ukaacha. Na mifano iko mingi, nimetoa tu wa huyu mfalme Manase. Kipigo kilikuwa bado kinaendelea. Mungu amemtakabali, lakini Mungu akikutakabali kuna vitu bado vinaendelea. Usifikiri Mungu atakutakabali alafu tu akwambie nimesha kuna Manase akaona hamna, lazima nitoe sadaka za amani na za shukrani. Yaani lazima nina cha kufanya. Lazima, lazima, pamoja na maumivu na vichapo nilivyopigwa, kufungwa minyororo, lakini lazima nipeleke sadaka ya shukrani mbele za baba yangu. Asifiwe. Kwa hiyo huna haja. Hata Bwana Yesu alimshukuru baba yake akiwa msalabani. Alimshukuru baba yake akiwa msalabani. Yuko pale tayari ndo ameshatobolewa. Ndi kashapigiliwa msumari. Baba, ninakushukuru. Wanawake, msinililie mimi, walilieni watoto wenu. Baba, ninakushukuru. Sababu yoyote tukiwa kwenye kipindi cha shukrani cha kuto au ya kuto kumshukuru Mungu, huna sababu yoyote ya kusema asante, ya kuto kusema asante. Huna sababu yoyote ya kusema oh, sijui bado hiki, oh, mambo ni magumu, oh, nitakushukuru nikiwa nimeshaongezeka ongezeka, oh, sijui hichi na hichi na hichi. Huna sababu yoyote ya kuto kusema asante. Katika hayo hayo ambayo yamekusonga, hapo hapo ndo mahali pa kushukuru. Katika hayo hayo ambayo huoni njia, hapo hapo ndo mahali pa kusema asante. Katika hilo giza ndo mahali pa kusema asante. Na shukrani ya namna hii huwa ina nguvu kubwa sana.